Je, maisha yangekuwaje kama huwezi kumwelewa mwanao? Sio kwa sababu humpendi, bali kwa sababu huwezi kumsikia wala kufahamu ishara zake anapozungumza. Nchini Kenya, maelfu ya watoto wanaoishi na ulemavu bado wanapambana kupata elimu. Hata hivyo, kwa kuanzishwa mfumo mpya wa elimu, mfumo wa elimu unaanza kuwa jumuishi zaidi, ukilenga uwezo wa kila mwanafunzi, si udhaifu wake. Mwanahabari wetu Fatma Bugu anaarifu jinsi watoto, wazazi na hata walimu katika shule za watoto walio na ulemavu wanavyopambana kupata elimu.
Kwa Janet Naim, uzazi ulileta ukimya ambao hakuwahi kuutarajia. Ni mama wa watoto wanne, watatu wakiwa hawana uwezo wa kusikia. Alivunjika moyo mwanzoni, sio kwa sababu hakuwapenda, bali kwa sababu hakuwahi kuwaelewa. Alijawa na maswali yasiyo na majibu, ishara zilizokosa kueleweka na hali ambazo zilipaswa kuwa rahisi lakini zikawa ngumu sana. Mawasiliano hayakuwa magumu tu, anasema hakuyaelewa abadan katan. Hata hivyo, hakukata tamaa. Kwa ujasiri na matumaini, aliwaleta watoto wake katika shule ya Ziwani, shule inayofunza watoto wanaoishi na ulemavu wa kutosikia, akiwa na imani kuwa mambo yangebadilika, japo imekuwa gharama.
Changamoto ni mingi sana katika upande wa school fees. Kama term 1 naweza nikagharimu 20,000 watoto watatu, hiyo ni term moja peke yake. Sasa term nyingine pia ni hivyo hivyo. Mara nyingi wanaume wanatukimbia juu wanaona huyu hata hafai, mimi sizai watoto walemavu. Sasa wazazi sisi wamama tunaumia.
Katika shule hii watoto waliokuwa wamefichwa nyumbani sasa wanajifunza, wanajieleza na kujiamini. Shule hii ina wanafunzi wa kutwa na wa bweni kuanzia PP1 hadi gredi ya 9, ikiwa na takriban wanafunzi 192 na walimu 20. Walimu hapa si walimu tu, ni wakalimani, walezi na washauri. Lakini fahamu kazi yao sio rahisi.
Especially if the learner has any other disability. Sometimes we get to have children with autism. Some have mental challenges, but when they come here, we have to accommodate them. So as teachers, we must be ready to handle each learner depending with their disability.
Mara nyingi kunakuwa na kupewa zile training za kuwashughulikia. Tunajua kwamba ni jukumu zito sana ambalo kwamba lashughulikiwa na walimu wetu kama hawa. Mombasa County tunaweza tukasema kuna zile token ambazo kwamba wanapewa walimu kama hawa na kuhakikisha kwamba walimu wameongezwa katika ECD kama zile.
Walimu wanakiri kuwa mfumo mpya wa elimu unalenga uwezo wa kila mwanafunzi.
We are able to know their talents, their skills, and we are able to upgrade them.
Hata hivyo, utekelezaji wake bado unakumbwa na changamoto, huku baadhi ya shule zikisema ziko na upungufu wa miundombinu, walimu na hata vifaa vya kufunzia.
The learning materials are expensive, but with the help of some NGOs who came through for us, we are able to get some, but still they are not enough. We get more, it will be of more help.
Ingawa elimu ya mahitaji maalum haijagatuliwa, kaunti ya Mombasa imepiga hatua kubwa katika sekta hii kwa kutoa mpango wa chakula cha bure kwa wanafunzi na kutoa viongeza motisha kwa walimu wanaofunza wanafunzi wenye mahitaji maalum katika elimu ya awali ECDE.
Ikatoka namba hii kutoka 8,000 baada ya kuintroduce feeding program ikafika mpaka wanafunzi 12,000. Hapo ikawa ni lazima juu yetu kuongeza walimu kama hawa.
Na si watoto pekee wanaojifunza shuleni hapa, wazazi huingia darasani kujifunza lugha ya ishara angaa wawaelewe wana wao.
Nikaja hapa shuleni hapa hapa nikajifundisha sign language. Nashukuru Mungu sasa hivi niko sawa, naweza nikaelewa watoto wangu.
Especially those learners who are fresh from home. They have the village communication skills. They're able to communicate from their natural, whatever they have from their home, yeah? But when they come here in school, we try to make them be able to communicate, to be able to express themselves.
Teknolojia ni muhimu, lakini bado ni haba, haitoshelezi mahitaji ya wanafunzi hawa licha ya kuwa na vipakatalishi shuleni.
Whatever content is there in the laptops or whatever is there in the ICT department, the devices, we should have a caption for person who can interpret. So that this learner, even if you leave this learner alone with the laptop, she can be able to understand.
Kenya inaendelea kuimarisha msaada kwa wanafunzi wenye ulemavu kwa kupeleka walimu zaidi waliopata mafunzo ya elimu ya mahitaji maalum. Kulingana na takwimu za hivi punde, jumla ya walimu 1035 walio kazini kwa sasa wamepata mafunzo maalum. Idadi kubwa zaidi imebobea katika ulemavu wa akili na ukuaji, huku maeneo mengine makuu yakijumuisha ulemavu wa kusikia na changamoto za kihisia na kitabia.
Cerebral palsy and multiple disabilities remain quite constrained by limited availability of trained teachers. But what we are doing on this, we are working with Kenya Institute of Special Education, who train for us around 200 teachers annually on specialized areas to be able to fill in this gap.
Kwa hivyo sisi kama kamati pia tungependa kuwahimiza na kuhamasisha jamii ya kuwa wanapoenda kwenye training colleges wajaribu kuenda pia katika kusomea masomo maalum ambayo yanasaidia watoto walio na ulemavu.
Kwa sasa watoto hawa hawatambuliwi na kile wanachokosa, bali kile wanachoweza kuwa.
Yeah, one thing that they don't know, these children are geniuses. They have a lot of potential in them. They have a lot of talents. It is only for us to discover what God made them to be in the society.
Na watoto wangu walikuwa wanyonge, walikuwa hawajui chochote, lakini toka niwalete hapa shuleni, nashukuru Mungu, nashukuru watoto wangu wamechangamka.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.